Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ambayo inamuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema Gamondi moto unakuja, Gamondi afunguka, moto unakuja. Mechi ijayo katika michuano ya CAF ni Septemba 15 hadi Septemba 17 ambako atakutana na El Merreikh, ambapo Young Africa atakuwa katika uwanja wa ugenini akikutana na Al Merreikh. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 5-5 za shtua makocha ligi kuu Tanzania bara, 5-5 za Young Africa ambazo zipo chini ya kikosi cha Gamondi za washtua makocha wa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wababe hao wa ligi kuu walioanza kuifunga KMC 5-0, ila kuna waliosemwa kwamba kiwango chao, lakini pia wanacheza na timu ambazo ni mbovu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngumi taifa za pamba moto, huku draw ya makundi UEFA kufanyika na Kitayose wako saiti Singida, huku Nado kujipata Azam FC, Da City ABC, kazi ipo RBA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Onana nimewasikia Kramo, sasa mambo fresh. Onana afunguka, nimewasikia huku Kramo mambo fresh ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ronaldo atengeneza rekodi mpya katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. La gazeti la Mwanaspoti inaonyesha ratiba ya EPL kesho Jumatano, Ijumaa, ambako Luton atashuka dimbani kuweza kupigana na West Ham majira ya saa 4 kamili za usiku katika uwanja wa Kenilworth Road. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema makari Yanga ya ni kipindi cha pili, makari ya Yanga ni kipindi cha pili imefunga mabao 12 kati ya 17 katika muda kwenye mechi 4. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yajipanga Boko Mkude warejeshwa Stars. Simba yajipanga huku Boko na Mkude warejeshwa na Stars, huku Zimbwe Jeyara Kapombe pamoja na Clement Mzize pasipo kumsahau Faisal Salum Feitoto wakitemwa ndani ya kikosi cha Taifa Stars. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U wajitosa kumsajili Torres. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, yupo kocha Gamondi pasipo kumsahau. Namuona hapa kikosi ambacho kimeweza kutolewa cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na habari kubwa katika gazeti la Machinga inasema majina kikosi cha Taifa Stars hadharani, majina ya kikosi cha Taifa Stars hadharani, huku Faisal Salum Feitoto, Shomari Kapombe na Mohamed Zimbwe pasipo kumsahau Mzize watupwa nje ndani ya kikosi cha Taifa Stars, huku John Raphael Bocco na Jonas Gerard Mkude wakirejeshwa kwenye kikosi hicho. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afunguka kuhusu Yanga kufunga magoli mengi. Gamondi afunguka kuhusu Yanga kufunga magoli mengi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Rafael Varane atakosa Arsenal huku Mario kuyumba kumziki baada ya kuachana kufanya kazi na Chino. Mario kuyumba kimziki baada ya kuacha kufanya kazi na Chino. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshambuliaji wa Man City ashinda tuzo mwana soka bora. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari kubwa ambayo inasema JKT bingwa CECAFA, JKT bingwa michuano ya CECAFA, Mkude Boko warejeshwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Mkude na John Raphael Boko warejeshwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, huku Gamondi kila mchezaji atafunga mabao kunako kikosi cha Yanga Afrika. Gwiji kocha kupeleka tatu za ligi kuu Tanzania bara katika nchi ya Kenya. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndumbaro apongezwa kuteuliwa mwanamichezo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia habari au gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa akimuonesha huyu ni Max Mbia, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, wao hupenda kumuita mwalimu wa nizamu. Na habari hii inasema mambo bado, Gamondi ahidi makubwa, Yanga iweke historia ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzize aitwa Stars, Mzize aitwa Stars, huku Tembo Warriors waomba support wadau, huku Haaland Saka watwaa tuzo za PFA na Kolo Muani agoma ili ajifunge na PSG. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.